So Dube ni class. Ukizungumzia engine ni nani? Mudathiri. Lakini sasa imekuja danger. Yeye ni hatari kwenye eneo la ushambuliaji, ni ongezeko zuri la Buba.
Kessy, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Mimi niko poa, uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu. Karibuni, karibuni sana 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 Masaki. Jua kali eh?
Jua kali kweli.
Hii ni siku ambayo mimi naipenda. Alhamdulillah tuna Kwaresma na Ramadhan eh?
Yeah.
Wow. Heri, heri ulimwengu upo. Ni siku za ibada ya wazi ya ushirikiano ya pamoja. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, Justine Kessy, tuelekee kunako michezo. Kwenye ukurasa mama wa JUSTINE KESSY wa Instagram kuna posti imepostiwa ikisema ya kwamba Mudathiri Dube pamoja na Buba engine plus class plus dancer.
Alafu vijana watanigombanisha eh.
Ulikuwa una maana gani?
Hiyo post ilichorwa hiyo posta nikatumiwa, nikaambiwa niandike caption. Mimi nimekuwa sio shabiki, nimekuwa ni mtu ambaye naamini kwenye mwendelezo. Sio mtu naamini kwenye vitu ambavyo vinajitokeza mara moja moja. Kwa maana si mtu wa form, ni mtu wa class. Na always huwa class inahitaji consistency, mwendelezo. Nilianza na Mudathiri eh? Ya Mudathiri tangu ameingia, achana na huko nyuma alipokuwa Azam, mengi ameyafanya kwenye mpira wetu huu. Ni moja kati ya viungo ambao wana nidhamu sana ya uwanjani, nidhamu ya kazi yake, amekuwa na mwendelezo of course. Kwa sasa hivi huwezi kutamka miaka 8, 6, 7 bila kumtaja Mudathiri. Ni moja kati ya viungo bora nchini na imekuwa na mwendelezo. Alipata mapumziko ya miezi karibia 8, si ndio? Wakati anatoka Azam, yeah, karibia miezi 8 alikaa. Na Yanga walivyomchukua tu direct kwa kocha mgumu kama Nabi yule ambaye tayari alikuwa ashatengeneza timu yake imekaa hivi, anaondoka Faisal, si ndio? Wameanza kusumbuana na Yanga pale mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 Januari kaingia Mudathiri, ameingia kwenye timu moja kwa moja na mpaka wameenda fainali ya kombe la nini? La shirikisho barani nini? Barani Afrika. So kwangu mimi nilishaanza kumpa ile nidhamu ya kusema kwamba okay, kumbe huyu sio mtu ambaye anaisha kwa sababu ya form, ni mtu ambaye ana class. So kuanzia hapo nimekuwa na mheshimu, na of course alikuwa anacheza na kiungo ambaye namkubali sana, Khalid Aucho. Kwa kwangu ilinipa nafasi ya kuendelea kumwangalia zaidi faida yake, na nilikuwa nikiongea na Halidi impact ya Mudathiri moja kwa moja kwenye team. So alipata changamoto hapa juzi kati, alipata majeraha, hakurejea vile, lakini kuna mechi alicheza akiwa anaumwa na FAR Rabat. The only match ambayo alikuwa ameshinda nyumbani kwa wakati huo kwenye group ilikuwa ni FAR Rabat. Alitoa assist akafunga Dube. Naanza na Mudathiri, si ndio? Kuna mchezo ukaenda kuchezwa Misri, aliingia sub. Alivyoingia akaonekana kama amefanya mistake, ikaenda kuzaa goli. Ehe, na mchezo uliofuata na Dodoma Jiji hakuwa ameperform vizuri. Kwa sielewi vigezo ambavyo makocha huwa wanavitumia kwa kuogopa labda amekosa hiyo match fitness na nini, hakutumiwa kwenye mchezo wa Zanzibar uliofuata wa Al Ahly. Akaingia baadaye sana sijui na nini, sikupenda. Mimi kiukweli niliweka hisia zangu wazi, sikupenda lile tukio. Hakupewa heshima ambayo mimi nilikuwa nimetarajia. Baada ya hapo kuna mchezo ukaenda kuchezwa na hivi ndio ukafuata FAR Rabat.
Yes, kupata FAR Rabat away Morocco.
Wapi away? Yes. Hakutumiwa tena. Sababu alikosea Misri. Hapana. Miaka 4 huyu mtu amekuwa ndio mchezaji ambaye amekutwa kwanza asilimia 90 ya wachezaji wa Yanga, nikikosea 100, wote wamemkuta Mudathiri superstar hapa nchini. Bakari Nondo Mwamnyeto kamkuta Mudathiri tayari yuko timu ya taifa. Dickson Job ndo kabisa umri wake, Baka ndo kabisa juzi tu Zanzibar. Kuna nani mwingine ambaye Tanzania pale Yanga ambaye hajamkuta Mudathiri star hapa nchini? Wote. Sema tu kuna baadhi amewakuta Yanga. Umeelewa eh? Kina Mzize hao walikuwa wanachipukia, kamkuta Diki anawaka, Baka of course alimtangulia, Bakari Nondo Mwamnyeto na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia safu ya kiungo ya Yanga, hawa kina Duke Abuya, Damaro, Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, Dube mwenyewe striker ambaye amecheza naye tangu Azam Igot, si ndio eh? Lakini ukimzungumza Okelo, Depu, ukiangalia hiyo safu ya kiungo kachakati kwenda juu, wote wale wamemkuta Mudathiri Yanga.
Kwa tayari Mudathiri yupo kwenye system ya Yanga kabla ya hiki kiungo chote kwenda eneo la ushambuliaji, ukiachana na Mzize pekee ambaye Mzize saa hii hachezi, bado hajaanza kutumiwa inavyopaswa. Kwa kwangu mimi niliamini kwamba wazi kabisa Mudathiri alitakiwa apewe hiyo heshima na haikuwa sahihi yeye kuto kutumiwa kwa michezo ile mikubwa miwili mitatu. Kwangu niliona alikuwa hakupewa heshima yake, hakupewa ile thamani yake. Watu wengi hawakunielewa kwa sababu wanakaa alichemsha Misri. Mpira wa miguu hautazamwi na kuchemsha Misri. Ni nani ambaye hajawahi kukosea? Diarra anafunguaga mpaka magoli ya ajabu hapa Misri, hapo KMC. Vitu Mzize amesota akosei Mzize. Dube sikia siku anakosea. Depu hizo mechi mbili tatu alifanya nini? Sasa mechi ambazo Yanga walizoa alama tatu ni mechi hizi ambayo Dube kacheza na ameshiriki. Goli la kwanza ambalo Pacome imesababishwa penati, Dube ndo aliufriki ule mpira pap, Pacome akaenda kagusa penati ikatokea, si ndio? Na assist ya tatu katoa nani? Prince Mpumelelo Dube kwa Boka, ushiriki wake. Mliona baada ya Pacome kuumia, Mudathiri alivyoingia, alivyobalance ile timu. Mliona timu ilivyotulia, ilivyokuwa nyepesi, inafunguka namna hii kama tishu. Yes, kwa sababu gani? Hakai na mpira, afanyi back pass, more direct, hana muda wa kusema anapiga chenga, afanyi ujinga ujinga, anatoa tu yeye anaangalia mpira mbele. Jana vipi jana? Zile assist mbili.
Kiwango bora sana.
Bora jana kumbe alikuwa. Sasa imechoka ule jamani, imeisha. Unajua kuna muda tu nasisitiza tena kwa mara ya mwisho. Tuupende mpira wa miguu kabla ya kuwa na hisia. Hisia za hiyo timu yako, hiyo timu yako inacheza mpira wa miguu. Kwa kama unaipenda Yanga au unaipenda Simba, Azam, KMC na yoyote ile, kama unaipenda hiyo timu, kumbuka hiyo timu inacheza mpira wa nini? Wa miguu. Ndio maana inaitwa Football Club. Kwa upenda mpira kwanza. Dube, Mudathiri, hawa ndio chachu ya mafanikio ya Yanga waliobaki eneo la ushambuliaji. Narudia tena, Dube kina Pacome wamemkuta Bongo hii. Yaani anaijua Yanga ya mafanikio ya kina Aucho, kina Aziz Ki ile, kina Mayele wamemkuta Bongo. Kwa alikuwepo Yanga akiwa nje. Kwa Yanga anaijua yenye mafanikio. Kwa alivyojoin nao ilikuwa ni muendelezo tu kwake kwamba Mzize yuko hivi, Muda anacheza hivi, Pacome anacheza hivi. Kwa alishakuwa anaifahamu Yanga tangu yuko nje ya Yanga. Kwa alivyoingia tu haikumpa tabu. Anapokuwepo Dube ndani, timu inakuwa na flow, timu inakuwa na afya. Dube anacheza, timu inakuwa inakaba, inafanya high pressing, timu inakuwa inaachiana space. Mudathiri jana kama striker jana, kama namba 10 anachukua mpira anatoa assist tu, anaacha hivi anagusa hivi. Dube yuko kule pembeni wide, anaacha space wenzio wacheze, haikabi timu. Umeelewa? Dube haikabi timu. Mchezaji striker mwenye kasi mno. Unaona hapo sprint yule jamaa. Yani Dube ni balaa, Dube ni balaa, yani ni balaa mpaka mwisho. Huwezi kunielewa kwa sababu wewe unaamini mshambuliaji ni mfungaji bora. Kunaweza ukawa mfungaji bora au ukawa mshambuliaji bora. Mshambuliaji bora sio mpaka afunge, anakuwa na ushiriki mkubwa. Timu ya Yanga mwaka jana ambao wamebeba ubingwa mara ya mwisho 24-25, mchezaji aliyoshiriki magoli mengi ni Dube. Utapata wapi namba 9 na assist 8? Wapi dunia ipi? Zaidi ya Harry Kane ambao flow ya Tottenham Hotspur ilikuwa inampa nafasi yeye kucheza nyuma ya nani? Ya Son. Dube hahitaji kocha amwambie cheza nyuma ya mtu fulani. Depu ni ana target kubwa. Depu ana target kubwa, anaweza akawa mfungaji bora ila sio mshambuliaji bora kama Dube. Dube ni mshambuliaji bora. Dube anaweza kucheza na striker yoyote na akafunga kwa sababu ana faida kubwa eneo la nini? La ushambuliaji. Depu inabidi acheze na Mzize au Dube kwa sababu playing style ya Mzize na Dube zinafanyaje? Zinafanania. Ni watu ambao wanafanya mambo mengi pale eneo la nini? La juu, wanacheza, wanakaba, wanashuka chini kuja kusaidia, wanaenda wide kulia na kushoto, wana cut in, wana hesitate. Prince Mpumelelo Dube sawa. Unajua kuna muda nazungumzia soka ili tuelewane. Dube Na Mudathiri ndio faida za Yanga, na ndio maana nikaanza hapo, nimeanza na Mudathiri nikasema hiyo ndio brain engine ya Yanga, yaani utake usitake, ndio namba 8 ya national team, ndio namba 8 ya Yanga kwa miaka yote hiyo minne, baada ya kuondoka Bangala Aucho akarudishwa namba 6. Hivi wewe hapo, wewe unayeshabikia mpira Insta na YouTube, wewe na Nabi nani anajua mpira? Nabi alimwambia Aucho wewe kakabe, alafu Mudathiri ndo namba 8. Hivi kweli hapo tunaweza kuna mtu hapa anaweza kumkosea heshima? Wewe Mulugano Israeli, wewe Nabi unaweza kubishana na Nabi wewe? Yaani akili yako na Nabi kwenye mpira zinalingana. Nabi aliona Mudathiri ndo namba 8, Aucho namba 6. Lakini sisi tunaamini Aucho ana ball control na handle nzuri kuliko nani? Mudathiri. Lakini alichotaka yeye Nabi, yule ni translator, yani yule mpira wake, yule ni kama wanaitwaje wale I don't know. Nitakuja kufuru. Yaani yeye mpira ukae mguuni. Wewe Mudathiri ana wanao. Namba 8 wa kisasa imeisha.
Moja imeondoka ile. Ana mambo mengi.
Chwa shifter. Chwa. Bas. Umeelewa? Nabi alituambia huyu namba 8, Aucho namba 6. Mtake msitake. Na siku ya Simba na Yanga mechi ya mwisho 2-0, kamchezesha double hold midfield, Mudathiri yuko juu yao. Duke Abuya na Aucho juu Mudathiri. Nani huyo? Nabi. Kaja Gamondi, sijui kaja nani, bado Mudathiri namba 8 nchi hii. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ndio maana sasa kwenye eneo la juu kule. Haya. Mwaka jana nchi hii top scorer alikuwa nani? Jean Charles au wa kiungo. Aliyefuata kwa magoli? Goli 15, si ndio? 14. Dube kapiga 13. Mzize katoa assist 4, Dube katoa assist 8. Hivi namba 9 na assist 8. Unajua tunaongelea mpira, mnanielewa, lakini ninachokiongelea hapa, mshambuliaji ana assist 8, ame create chance 13 mwaka jana. Ku create chance ni wale waliotengeneza mazingira mazuri wenzao kutoa assist na kufunga, au pre assist unaweza ukaita pia. Yaani unakumbuka ile through ball walioipiga Okelo jana, ikamkuta Mudathiri akatoa assist kwa Buba. Aliye create ile chance ni nani? Ni Okelo, au pre assist.
Ndio pre assist imeanzia
13. 10 za Dube jana, mwaka jana 13, assist 8, magoli 13. Unamfanyisha Dube na nani nchi hii? Eneo la ushambuliaji Soa yupo Soa.
Soa yupo.
Yupo. Haonekani.
Sasa tumjadili huyo, najaribu, si mna tabia kufanya comparison.
Tuna compare.
Sasa fanyeni. Yaani Dube, awe Dube hatari nyinyi. So Dube ni class. Ukizungumzia engine ni nani? Mudathiri. Lakini sasa imekuja danger. Yeye ni hatari kwenye eneo la ushambuliaji. Ni ongezeko zuri la Buba, ndio nilichokuwa nimekiandika jana baada ya kutumiwa nao madogo hiyo posta, ndo nikaiandikia pale chini kufafanua. So kwangu mimi naamini ni maongezeko ya machaguo kwa mwalimu, options. Na kwa vile wamebakia na ligi na FA, Yanga wanaenda kuwa na option kubwa zaidi kwa sababu hamna tena klabu bingwa, si ndio? Kwa ngazi ya ligi yetu hapa, hawa kina Pacome Max na hawa kina Dube walioongezeka, Okelo na Depo. Mzize tumemsahau jamani, Mzize kishapona, anapiga danadana tu, anasubiri machi moja. Kila siku anapiga danadana, sio 3000 ananiambia huko. So mimi sitaki kuongea maneno mengi hapa, tuanza kutishana na nini. So kwangu danger.
Umesema ni nani?
Kuna engine. Huyo ni Mudathiri, amedhihirisha hilo miaka 4. Yanga ya mafanikio ina miaka 5, ila Mudathiri alichelewa mwaka. Alikujaga Januari baada ya Faisal kuondoka. Kwa ana miaka 4 mfululizo. Hakuna kiungo namba 8 nchi hii mwenye mafanikio kama Mudathiri kwa miaka 8 yote, 4 yote hii hapa. Nianze tena.
Umeeleweka.
Kwenye team ligi yetu hakuna namba 8 aliyefanikiwa kama Mudathiri. Magoli, assist. Utaniambia Faisal namba 10, yeye atapambana na kina Aziz Ki. Naongelea namba 8. Yaani hapo weka Fabrice Ngoma. Si utafute na namba 8 wengine huko kwingine utapopajua yeye. Anamzidi Mudathiri hamna. Ana makombe 4 ya ligi na FA. Ana ngao za jamii 3. Kila msimu ana average ya kufunga goli 7. Tuendelee kuhojiana hapa.
Ni mwana finali.
Goli la finali.
Mimi sitaki kuongea mengi. Ana goli bora la wiki iwe kombe la shirikisho CAF. Waulize TP Mazembe alifanya mbuyu. Sasa shida inaeleweka vizuri. Kwa hiyo ni injini ya nini? Si ndo namba 8 hao. Kila chama hakuja pale Yanga. Alimweka nje Mudathiri.
Mshakuona Pacome ameweka nje Mudathir au Azizi? Lini Mudathir aliwekwa nje na mtu yoyote? Hamna, labda akose kuwa fit.
Mimi nataka nifahamu kwenye hapo kwa Buba.
Ndo naendelea sasa.
Yes.
Kwa engine ni Mudathir, ndio nilichokiandika. Class ni Dube. Dube anakuofa vitu vyote kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye mwendelezo tangu amekuja nchi hii. Afu big match player. Big match player. Yaani wewe kama una timu yako unabisha, sema ipi hajaifunga. Yanga wenyewe hawana amnaye. Hiyo Azam mwenyewe alipofika tu Yanga kaifunga. Comeback ya ngao. Sasa afu kimeongezeka danger. Danger ni hatari. Hajawahi kuja mshambuliaji Yanga, naanza upya. Hajawahi kuja kiungo mshambuliaji Yanga mechi ya kwanza katia kamba mbili ndani ya dakika 10. Dakika 13 na 23. Tangu dunia kuumbwa. Yaani kiungo kutoka nje, kiungo mshambuliaji wa pembeni ndani ya dakika 10 mechi ya kwanza kutia kamba mbili hajawahi tokea. Wa kwanza Buba. Zote kakimbia. Mtu yoyote anayekimbia mpira wa leo ni hatari. Mtu yoyote mwenye mbio mpira wa leo ni hatari. Kwa huyo ni danger. Danger kwa Kiingereza ndio kwa Kiingereza au kwenu danger nini huko kwenu mpwitu? Kwa hiyo ndio maana nikasema engine class danger. Jana ndo aliperform sana. Kuna ile calmness pale ya Okello ambaye tunamdai magoli, assist, si ndio? Lakini yeye ndio playmaker wa Dar es Salaam nini Yanga Afrika. Zamani Yanga ya kina Nabi na Gamondi ilikuwa inaunda mifumo yake kutokea kwenye kiungo cha chini ambaye ni Khalid Aucho. Ndio ilikuwa anaicommand team. Saa hii Pedro kaenda kuiunda timu yake upande wa kulia. Anaiundia huku. Kahamisha ile kete ile ya Aucho, ule mguu wa kushoto huko wapi? Huku. Kwa hiyo yani jiko la Yanga lipo kwa Okello, ndio playmaker wa timu. Atapiga cross au apige through ball au aanzishe watu wakati wacheze au apite mtu huku, yeye ndio playmaker wa timu. Huyu sijaanza kumjadili. Kuna siku nitaonesha kwa mifano ndo tutamjadili. Tuendelee na swali lingine.
Sawa. Ni mapema sana Buba kuanza kumtaja na kuichukulia performance yake kuwa na mwendelezo.
Zaidi ya neno mapema. Sijawahi kuaga mtumwa wa hivyo. Mimi nimeongelea jana tu kilichotokea pale, nadhani hata kwenye show Lugano shahidi. Sio mwepesi wa kuwa kwamba eti atasumbua. No. Ametuonesha ana potential, ana kasi. Mimi ni muumini wa mtu anacheza more direct. Mchezaji yote anacheza Max ndio maana nampenda. Unajua yuko more direct. Ana back pass kama Damaro. Yaani mtaniona na kuna siku mtanielewa na back pass. Sio mtu wa back pass. Mtu anayerudisha mpira kwa kipa sio rafiki yangu eneo la kiungo. Lini ulimuona Khalid Aucho arudisha mpira kwa kipa?
Nadra sana.
Khalid Aucho ukipasia juu anakuambia Mungu achezi. Kwa mtu alikimbia uwanjani siku tukaambia hamna, nimeongea Kiingereza, nimekwambia Mungu achezi mpira. Unapiga piga pasi za juu za nini? Mungu achezi mpira, piga chini, leta through ball, leta kwangu mimi ni demand team twende mbele. Khalid Aucho Jinja Maestro, hatari sana Mganda yule. Ah! My brother. So kwangu mimi naamini ana potential. Ameahidi kwa wananchi kwamba ana deni kubwa sasa. Amekuja bila pressure, amekuja sio kwa kuimbwa sana, lakini ameonesha ana kitu ambacho anaweza akaongeza kwenye klabu ya nini ya Dar es Salaam nini pale Yanga Africa. Yes.
Just in case tu na mabadiliko ambayo yanaonekana kwenye idara.
Yaani wewe simu mpya afu umeweka kwenye kioo hii nani yako? Ah, weka hapa basi.
Just in case tuiangalie Young Africans namna inavyocheza, pengine kwenye idara ya ushambuliaji kuna maingizo mapya yameingia kwenye dirisha dogo, tumeona kuna kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mabadiliko yanaonekana sasa, just in case in tactical.
Kwenye kitochi nimeweka. Tactically na I second host wetu kwenye Sports Knockout ya 92.5 Sizia alitudokeza kitu lakini tulikuwa tujashtuka. Nadhani leo nimekiri, mimi ni mtu ambaye nakubali nikiwa na wasiwasi afu nikapata mrejesho lazima nikifanyie. Yaani mimi chochote ambacho nakisikia kwa mtu lazima nikifanyie kazi kama naamini hichi kitakuwa na faida kwangu. Kwa hiyo nimefanya homework. Yes, kuna reshuffle au replacement ya taratibu inafanyika Yanga. Nakupa tu picture ya haraka kutoka kwenye ufalme wa Max, Azizi na Pacome, alafu una Okello, Dep na Buba. Unaona hiyo? Yani kama tunawabadilisha lakini hatuwaambieni. Unaona leo tunaenda hivi ile. Yes. Okello ni ingizo zuri. Kocha Pedro anajua jinsi gani amtumie. Sisi tuliyemzoea sio huyu.
Kocha Pedro hataki kumtumia vile ambavyo tunamfahamu sisi Okelo. Okelo ni ile utanitambua leo, najua ile. Muulize Shabalala.
Tuondoke.
Tuondoke twende wewe. Lakini kwa Pedro yeye ambaye wewe ni ubao wa pool table. Ubao tutakugonga kutaka viwango tu, tutakutumia kwa mkakati maalum. Mpira utapita kwako, alafu utasema tucheze mipira ya juu au apite mtu au urudi kati. Kwa wewe ni playmaker. Alafu kuna Buba. Buba anatuonesha yuko more direct, hatakuwa na mambo mengi sana na kubadilisha mifumo. Kwa Wareno wanapenda mawinga wenye mbio. Tunafahamu Luis Nani amepita Cristiano Ronaldo na wengineo. Wareno wanafahamika kwenye eneo hilo. Ongezeko la Depu. Depu ni wale mastreka ambao hawezi kucheza kama Mzize vile ambavyo anacheza au vile ambavyo alikuwa Mayele au anavyocheza Dube, no way. Depu yeye inabidi awepo na mtu eneo la ushambuliaji, sio lone striker. Ameeleweka vizuri hapo. Mnamkumbukaga Musonda?
Namkumbuka vizuri.
Yani Depu, Musonda alikuwa na shabaha sana. Alikuwa acheze mechi nyingi Yanga, lakini magoli muhimu, ukimhitaji akupe kitu kimkakati, alikuwa yuko very smart. Na Musonda alikuwa acheze peke yake, atakuwepo Mzize ndani au Mayele au Konkon au Gwede, yani lazima kutakuwa na mshambuliaji mwingine, lakini yeye atakuwepo mule ndani. Lakini Depu sio mtu ambaye anaweza kuown eneo la ushambuliaji, sio mtu wa design hiyo. Kazi hiyo mpe Dube, alafu muache Depu aje ajazie nyama. Ni maingizo mazuri, replacements ambazo zitakuja kuleta faida kwa sababu bado Max ana deliver, walau sio kwa mia ile ya mwaka ambao tumezoea miaka miwili mitatu nyuma. Pacome huyo hapa, na umri pia unaenda of course, ana deliver, lakini bado sio ile ambayo tumeona mwaka jana msimu wake. Mzize na majeraha, kwa lazima ufanye watu ambao watakupa kitu cha leo ambacho kinaenda kuleta impact moja kwa moja. Yes, naona kuna faida, yes.
Justin Kessy na mchambuzi wa masuala ya kabumbu tulikuwa tunaichambua Young Africans kuelekea mchezo wa Machi 1. Alisema kuwa, namnukuu, kutokana na uwekezaji wa Young Africans, quality, namna usajili, kama Simba akipata matokeo tarehe 1 itakuwa ni kuikosea heshima mpira wetu wa Tanzania. Kwa kweli imekaa kadi.
No. Yaani huyo mchambuzi aliongea hivyo?
Aliongea hivyo, nimemnukuu.
Yupo hapa Bongo?
Yupo hapa Bongo.
Yaani Simba akipata matokeo
tarehe 1 dhidi ya Young Africans ni kukosea heshima soka letu la Tanzania kutokana na
yeye ndo ameikosea heshima taasisi nzima ya football, tena hususan kupitia Simba. Na naongeaga mengi ya kuiongelea yale ambayo yanatokea Simba, na watu wengi ambao wanatumiaga akili ndogo katika kutafakari mambo huwa hawanielewi, lakini football haipo hivyo, tena dabi ya Kariakoo haipo hivyo. Yanga ana dominate, yes. Yanga ana kikosi kikubwa kipana, kina uwezo mkubwa, investment kubwa, yes of course. Lakini kusema Simba akipata matokeo ni kitu kibaya du. Watu wana matusi ya wazi sana, si sahihi. Namuelewa kwenye issue ya form walionayo Yanga, si ndio? Class walionayo Yanga, ambayo jinsi ambavyo Yanga wamedominate ligi yetu, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, si ndio? Jinsi ambavyo wanawafunga Simba kwa mfululizo, yes, namuelewa. Namuelewa, ila asiseme sasa yani ya Simba hastahili kushinda. Yani kauli hiyo sio mpira wa miguu. Yani mchambuzi eti kasema Simba akishinda basi ni kukosea mpira wa heshima. Mchambuzi wa soka nchi hii, ndio maana tunaitwa chawa. Jamani, ndio maana tunaitwa chawa. Alafu kwa sababu tayari kuna huo uchawa, kwa hata kama tunaoongea ukweli, yani ni kweli Yanga ni bora kwa Simba na ikienda kwenye mechi ni 70-30, no doubt. Yani no doubt 70-30, ila ikija issue derby ni 50-50. Football yani in terms of form, kukupiga mfululizo, aina ya nyota mmoja mmoja ambao wana chemistry ya muda mrefu, mwaka wa 4 mfululizo, si ndio? Backline ya Yanga ina miaka zaidi ya 4. Usimuondoe Shabalala, muhesabu yuko Yanga, kwa sababu watu wa Yanga wote wamemkuta Shabalala star nchi hii. Kwa Shabalala yumo kwenye huo mfumo, anaiona Yanga mafanikio ile. Kwa hiyo Yanga, umeelewa vizuri point yangu eh? Ukizungumzia kina Duke Abuya tayari wameingia kwenye mfumo, anajiona tayari yuko comfortable. Damaro kaingia faster kabisa. Umeelewa? Mudathiri tumemzungumzia hapa vya kutosha. Dube anayejua, yani timu nzima ya Yanga imemkuta Dube nchi hii. Kina Diarra wote walimkuta Dube nchi hii. Si ndio?
Kwa ukizungumzia kwenye engo hiyo moja kwa moja, jibu ni wazi tu kwamba Yanga anastahili kushinda kwa ujumla huo, umeelewa eh? Lakini ukija kwenye issue neno dabi, lazima uweke alama pale 50-50 au 60-40. Lakini kusema Simba akipata matokeo ni kuukosea heshima mpira, hiyo ni dhihaka, na huyo sina maana mbaya, anisamee, sio njia nzuri za kuutamka mpira kwa mtu ambaye mwenye taaluma kama ya uchambuzi. Nadhani pia asimame kwenye eneo lake. Kama ni mdau abaki kujiita mdau. Mchambuzi ni taaluma jamani. Hakuna somo la uchambuzi, ila tunafundishwa jinsi ambavyo kudadavua mambo kwenye shule za habari. Na sina maana mbaya, yani na uhakika kile cheti hana, anisamehe. Nazungumzia taaluma ya habari. Kwenye habari kuna watu wengi, kuna nyinyi watu wa kuhoji, kuna makameramani, kuna producers, kuna waandishi, kuna wale ambao kazi yao ni setup, kuseti tu sehemu ya kufanyia show. Kuna watu kazi yao ni kutafuta source. Habari ina eneo pana sana, lakini pia sisi ambao tuna uwezo wa kuchukua jambo tukatengeneza hoja, wewe ukaleta swali, mimi nikadadavua na kufafanua, huyo ni mchambuzi. Si kama naeleweka vizuri. Kwa huyo mimi simuonei, ila naongea ukweli, hana taaluma hii ambayo tunaiongelea hapa. Na hao ndio ambao wanatuingiza wote tuonekana nini? Ni machawa. Ila ukweli ni kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Hiyo sio uchawa. Yaani huwezi kumfanisha Pacome, yani hamna mchezaji kama Pacome Simba. Hakuna kipa kama Diarra Simba. Umeelewa eh? Hakuna beki kama Dickson Job Simba. Kwa sababu gani? Inawezekana yule Russian, Rushin yule ana ubora kuliko Diki, ana exposure pengine kuliko Diki, lakini Diki kashaonesha miaka 4 Yanga. Yule Russian ana miaka mingapi? Mmoja ndo anaenda sio na nusu Simba. Umeelewa? So nadhani unaelewa point yangu.
Naelewa.
Mwendelezo. Ukisema Diki South Africa asingecheza national team, yes. Kutokana na taifa lao lilivyo na grade yao, si ndio? Lakini nachoongelea hapa ni mwendelezo na performance na mafanikio alionayo nani? Yanga. Kagoma usifanyisha Duke Abuya mpaka asubuhi mchana. Mpaka asubuhi mchana, yani asubuhi iishe, ije mchana wake kesho kutwa, siku ya tarehe 1 iishe, ije jioni, Duke Abuya da zaidi. Umeelewa eh? Yaani wewe ufanyifanyi hivi. Simba hana striker mwenye uwezo wa Dube. Hana. Namba 9 kama Dube hana, ambaye anaweza kufanya miaka 6 nchi hii tunamzungumzia kwenye klabu kubwa Azam na Yanga. Hana. Hana, mwalimu hawezi kumfikia Dube.
Soa.
Kione kipi? Utasema mzuri anapachika, ila sasa nidhamu tayari kashindwa. So msimu jana alikuwepo nchi hii na alikuja Januari tu kama nakosea.
Mwezi wa 6.
Wa 6 eh? Alipiga chuma 10 na ngapi?
13.
Assist. Mwenzake ana assist 8, chuma 13, hana kadi nyekundu. Yeye ana kadi nyekundu hizo.
Yeye alimaliza msimu mzima.
Vyovyote vile kadi nyekundu hizo 2. Hizo siku walifungwa. Na huyu huyu Yanga. Yaani huyo hawezi kunenda mimi. Yaani Simba na Yanga hii hapa, so atampiga Dickson Job. Huku Dube anapasia mbwiu, mtu kakandamiza bwibwili. Tayari huyo sio big match nini player. Lakini ukimfuatilia Soa football, Soa huyu alisumbua Yanga kule akiwa Medeama. Soa huyu kaisumbua Yanga hapa na Singida. Lakini ukija neno lakini ndo Bernard Morrison. Chama huyu hapa kila siku anarudi Simba, Yanga, Singida, Chama, discipline. Bernard Morrison yuko wapi?
Karudi kwao.
You see? Sasa hivi sijui mganga, sijui nini, sijui. Sasa hiyo sio shughuli hiyo kwa ubora ule, ile football unayo Bernard ile. Guys, let's talk about football hapa. Nitamtaja ajibu hapa. Ndo mtanielewa. Football ina vitu vingi. Mudathiri anaingia kwa ajibu robo. Football. Tumzungumze Ibrahim hapa. Si ndio age mate wake yule? Yeah. Sikamwacha uwanjani. Bakari Salum Shoboy yuko hapa. Mkubwa kwa Ibrahim bali mno. Sio yule pale Yanga anakula mshahara tu. Milioni 13 ni ndogo guys.
Na ni nyingi.
Dola 5,000. Soma siara nyie dola 5,000 nyinyi. Dola 5,000 hiyo bro, milioni 13 mishahara ya watu wangapi? Wala 8 8. Si mnanielewa? Mpira wa miguu una eneo pana.
Hapana, yani siwezi kumcount mtu mimi kwa sababu alifunga goli 4. Ehe. Alafu nilikula nyekundu mwanangu. Siku ile ile ulitolewa, mkafungwa. Alafu mechi mbili uchezi zinazofuata. Ndio maana unakuta na idadi chache ya magoli. Kwa ana vitu vingi vya kufanyaje, vya kubadilika. Kwa mtu kama Dube anaenda AFCON anapachika dhidi ya Misri guys. Prince Mpumelelo guys. Sitaki kuongea hapa, nitaongeleshwa maneno sijui nini. So tuzungumzie mpira. Mimi unaona mnamuona ule Morris Abraham. So unavyomwongelea positive. Leo nimemtetea Kibu. Kibu ana magoli. Kibu ana magoli. Lakini mbona anamkubali? Mbona ananunuliwa Kibu? Yaani Kibu Dennis anamweza Bernard Morrison. Kwa nini Bernard Morrison hayana dau la Kibu? Kibu almost a B. Nidhamu, competitor, wanaita nini ile ana ile fighting spirit, big match player, anafuata maelekezo, anajua anataka nini. Yaani yule alisema Simba mimi ni njia, lazima nitoke nchi hii. Na hajazuiwa hilo. Kafanikiwa hajafanikiwa? Huyo ndo mchezaji wa kisasa. Ndio maana watu wakasema Thomas Ulimwengu hamwezi Ngasa, anamweza hela. Wewe mwenzie, wewe uko huku, wewe uko sijui Jesora, wewe uko TP Mazembe. Unataka nini? Umetengenezwa kwenye njia zipi? We good?
Sport Club pengine inaenda kuwa ndio mwarobaini kutoka kwenye swala zima la kumtegemea mtu mmoja kwenye upande wa uwekezaji.
Yeah. Yeah, ule mfumo ni wa kisasa. Inaweza kana sio wa mwaka huu 2026 25, lakini tunazungumzia kwamba ndio mifumo ambayo inatumika kwenye soka la kileo. Ukiutumia vizuri, ukafatishwa weledi, wakakaa watu sahihi kwenye hayo maamuzi sahihi, wakawekwa watu kutokana na utaratibu ulivyowekwa. Of course, na imani sana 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 na mamlaka kwa maana ya wizara yenye dhamana ya habari, sanaa, utamaduni na nini na michezo, chini ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo, kwa maana Paul Christian nani, Mheshimiwa Makonda, ameweka wazi, anafuata utaratibu na atasimamia hili jambo kwa sababu analifahamu. Na tukumbuke ni mwanachama wa Simba, anayependa Simba, ashashiriki mpaka Simba Day, anajulikana wazi, lakini kwa muda huu anafanya kazi kama waziri, na ndio maana unaona kuchukua mabavu. Wewe ambaye ni mratibu wa hili zoezi, naomba lisimamie kabla ya mwezi kuisha. Liletwa katiba, of course ametia pressure, pengine walitaka kudelay, wamekaa kwa wakati. Pale kuna watu wanaofahamu sheria, utamaduni zetu zikoje, nature ya soka letu likoje, wameangalia, wamerejesha kwa Simba, manake imerasimishwa. Sasa wao waipitishe, wafuate utaratibu. Sheria pale nimeona kuna kipengele aliniambia Israeli, Lugano Israeli, kwamba inabidi makampuni zaidi ya 7 yasipungue matatu.
Saba.
Yasipungue matatu. Kwa hiyo inabidi utaratibu ufuatwe, na sio mimi JUSTINE KESSY, kwa sababu namiliki JK Updates, JUSTINE KESSY, kijana wa mama. Sasa kijana wa mama anauza punda, JK anauza sambusa, JUSTINE KESSY anauza vitumbua, basi nikazipambanishe zenyewe, no way. Kusiwepo na conflict of interest. Kusiwe na mgongano wa maslahi. Inatakiwa kampuni ambazo hazihusiani zije pale zishindane, na of course kuna taasisi ya shindani pale AIFCC, sijui ile FCC ile itaingia kuona huo ushindani umepitishwa, utarasimisha na mambo mengine yataendelea wakifuata utaratibu. Shida ya Simba jamani, hii mara ya mwisho na namaliza hii story. Shida ya Simba sio uwanjani, sio wachezaji. Wachezaji wa Simba hawa hawa kila siku nawazungumza na leo sirudii. Mwaka jana Simba ilipata mafanikio uwanjani. Ilitoka nafasi ya tatu ikawa ya pili. Ilitoka kuacha ubingwa mechi 3-4 ikawa inaenda mpaka mechi ya mwisho. Ilitoka kuitwa mwaka robo ikaenda finali kombe la shirikisho. Imetoa top scorer, imetoa top goalie. Sawa, best contributor ambaye Jean Charles Ahoua. Wako wapi hao wachezaji wote wa mwaka jana? Kibu kaondoka juzi. Shabalala captain hayupo. Che Malone Fondoh. Mako utasema Abdulrazaki na Kamara wanaumwa. Sawa. Mmemzuia Jean Charles Ahoua. Ateba aliyevuka goli 10. William nini yule mwingine Steven nini? Mukwala goli 10 alivuka pia. Yuko wapi? Sasa kikosi cha kwanza wachezaji 9 hawapo. Kikosi cha kwanza wachezaji 9 hawapo. Aliyebakia ni Kapombe, Elia Mpanzu ambaye hachezi, ndo hao tu katika 9. Wamebakia hao 11 wanatimia jumla. Si ukiongeza Elia na Kapombe. Wamebaki wawili na mmoja hachezi. Benchi la ufundi halipo. Kwa shida hapo ni wachezaji? Hapana. Upstairs. Kwa watengeneze structure, yani ule muundo Wa kuendesha safu yao vizuri, wapange mambo yao vizuri, kila kitu kwenye benchi huku chini, mambo mengine yatafuata kama ilivyo. Lakini kama uongozi unasema una tatizo la afya ya akili, hem niambie yule Budo, mwanangu Budo, Josh atatoa wapi yule akili? Sasa ataenda swimming tu ataogelea, oh, TikTok basi. Hey, kiongozi kasema tuna tatizo la afya ya Budo, anatoa wapi akili? Mwanangu Mutale. Ila Mutale. Anachana naye Mutale.
Pengine JUSTINE KESSY yale malalamiko sasa anapata hasara yanaenda kuisha sasa.
Hasara nani? Hajaipata hasara, muongo. Sasa kuongea sana kwenye hilo mambo ya kibiashara ya mtu, umeelewa eh? Hajaipata hasara. Kuna mtu ashapata hasara akaendelea kufanya kazi miaka 8 dunia hii. Wewe ongeza kuendelea kuwepo na hii media. Masiara ni. Yaani mimi ningekuwepo Mjini FM. Ngoja niwaulizeni, nyinyi hapa wote vyombo vinavyokuja kwa wiki vinakuja vyombo zaidi ya 10 hapa. Sina mgia mkataba tu na bosi wenu mmoja. Kwani ulivyokuwepo kule mwanzo bosi wako alikuwa anataki? Au nataka nitoe siri hapa. Tena hela nyingi tu. Lakini nimeona kwangu bado Mjini FM ina nini? Ina maslahi. Yeah. Kwa ni muongo, sema muongo. Ah, poa.
Na upande wa uwekezaji pengine ata accept wawekezaji kuanzia watatu na kuendelea. Kwake yeye.
Mbindi hapo sasa ndo vita itakapoanza tutajua. Alikuwa anatudanganya au kuna ukweli?
Maana kama kajitia moto mwenyewe kule masuala.
Yaani katika kitu ambacho watu wengi waliofanikiwa hawakipendi ni kufuata utaratibu. Hii naomba niiweke vizuri. Nature ya watu wengi waliofanikiwa ulimwenguni, nature hawapendi kufuata utaratibu. Kwa sababu utaratibu utawafanya wao waminywe katika maslahi yao. Kwa hili haliwezi kuwa furaha sana kwa jinsi ambavyo litaenda kuendeshwa sasa hivi. Na hivyo timu sasa hivi ziko kwa Mangungu eh. Yaani Mangungu ndo anamiliki timu saa hii. Afu huyu mtu ashakutuambiaga alinunua timu katika mafanikio yake. Basi tuishie hapa hapa, tuongelee siku nyingine.
Mpaka sasa hivi ngapi ngapi? Mangungu na upande mwingine.
Mangungu yuko mbele magoli 3. Mangungu anamiliki timu. Mangungu Fawasiara Murtaza. Murtaza genius bwana wewe. Mungu Murtaza kutoka Dodoma mwaka jana Ikulu kule kumaliza mzozo na mechi ikachezwa. Mangungu ndo mwenye timu yake bwana wewe. Fawasiara. Hem niache bwana.
Okay, shukrani.